Maafisa wa kitengo cha kupeleleza mauaji katika makao makuu ya idara ya uchunguzi DCI wametayarisha barua za kuwahoji watu sita wakiwemo maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Athi River kulipopatikana miili ya watoto wawili kwenye gari hili lililokuwa limeegeshwa hapa. Kulingana na duru za karibu na upelelezi huo, haiwezekani kuwa wawili hao Alvina Mutheu na Henry Jackton waliuawa kwenye gari hilo. Maafisa wa upelelezi wakichunguza uwezekano wa malaika hawa kuuawa pengine na miili yao kuletwa na kufichwa katika gari hili. Kulingana na mmiliki wa gari hilo ambaye ndiye wa kwanza kutambua miili hiyo, ufunguo wa gari lake ulisalia kituoni tangu siku ya ajali mnamo Machi 4 mwaka huu. Sasa maafisa wa polisi wana kibarua cha kutambua ni nani aliyetangamana na ufunguo huo, ikizingatiwa kuwa milango ya gari hilo ilikuwa imefungwa wakati huu wote. Hamna ishara za kuvunjwa wala kuingiliwa kimabavu. Jingine ambalo maafisa wa upelelezi watakuwa wanaangazia ni iweje mtu akaingia katika kituo cha polisi ambacho kiko chini ya ulinzi wa maafisa wa usalama saa 24 kuchukua ufunguo wa gari na kuficha miili ya watoto bila ya kuonekana na yeyote. Huku upasuaji wa maiti kutambua kiini cha kifo chao ukitarajiwa kufanyika juma lijalo, maafisa wa upelelezi walifichua uchunguzi wa hivi punde haujaonyesha majeraha wala uvujaji wa damu kwenye miili ya watoto hao. Watoto hao wanaotajwa kuwa marafiki wa karibu walitoweka kutoka mtaa wa KMC wanakoishi, kilomita 2 tu kutoka kituo cha polisi cha Athi River mnamo Juni 11. Gari walimopatikana lilihusika katika ajali ambayo haikuripoti majeraha mnamo Machi 4. Huku sita hao wakifanyiwa uchunguzi, miili ya Alvin na Henry inatarajiwa kufanyiwa upasuaji juma lijalo katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo hapa jijini Nairobi. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.
Na mtazamaji, kwingineko.